Bonjour Moba Star TV, bonjour INFO_SPORT Moba, bonjour kwa wapendelevu wote wa michezo popote mlipo. Najua kuwa mko wengi ndani ya tarafa la Moba na wengine wanapatikana pale Lubumbashi, Zambia, Tanzania na popote mlipo, mfahamu ya kuwa tunawapenda sana. Leo tulipenda kuzungumza na premier vice president wa FC Okapi Bwana Albert Gatchi. Bwana Albert Gatchi, jambo.
Jambo bwana mtangazaji.
Na nadhani ya kuwa ni premier vice president wa Okapi. Nadhani ya kuwa wengi wanamfahamu kabisa. Alikuwa pia president wa Nazis Jaguar kwenye miaka ilikuwa ikipita. Bwana Albert Gatchi, tulipendelea kwanza kujua hali kwa sasa ya Okapi iko namna gani?
Ndio hali ya sasa bwana mtangazaji, Okapi inajituma quelque soit ya kuwa na bataka wazuri, ila Okapi inajituma na kwa sasa FC Okapi ni ya kwanza leo le 16 ni ya kwanza, hatujajua équipe nini za kutambuka. Kwa hii hapa tuko nabo nyuma nyuma, sijajua benye watatambuka, na nafikiri kama Okapi ni timu yenyewe iliwahi kubeba marathon na haitapenda itoke ya tatu au ya ine, quel que soit iko qualifié ku marathon. Nadhani ni Okapi ne itakuwa nafanya vizuri zaidi.
Na nadhani ya kuwa mu émission passée na bwana Shadrack Mtamba ulikuwa ukizungumzia kuwa timu la Okapi aliwezi kuparticiper ku marathon deuxième édition ya FMO. Nadhani ya kuwa c'est une première bonne nouvelle yenyewe tulipenda kuisikia. Est-ce que réellement mutabakia catégorique ou soit mulibadilisha décision na mutaparticiper ku marathon?
Ndio tutaparticiper ku marathon kisha kuambiwa kueleweshwa vizuri na president Mushamina ya kusema kama ile marathon wanacheza Kasenga batajiéliminer wao wenyewe, kisha kujiéliminer wao wenyewe ile équipe itakuwa qualifiée itashuka chini na njo itamwongelesha na sisi kuingia mule ndani, na njo maana nilisema taparticiper. Mais ingekuwa ya kusema kama équipe inapanda Kasenga kama inachua mu phase de poule, singe participer parce que juu ya nini? Najua wachezaji wangu okay? Kwanza hawafahamu Kasenga, pili Kasenga ni ndio ni kwetu Shiboti, ila kule Kasenga ni inabidi ile maéquipe kule kwa entente ya Kasenga inakuwa na karibu na ma cercle ingine, pardon, hapana entente, ma cercle ingine yenyewe iko karibu nayo. Tukasema hapana, gisi iko karibu ba participer bote Fobe, Mwange, Kiziala, Kinzungi, nani Pepa, Kilunga, bote ba participer, njo maana balikuwa wanatumikisha pale.
Ziada. Na tunashukuru kabisa, na kabla tuendelea na ulizo, tulipenda kwanza kurudia kidogo tuzungumzie juu ya kifo cha Sumbi Mutombo ambayo ilikuwa ikigusa wapendelevu wa soka sana, hasa zaidi timu la Okapi. Ulikuwa ukisikia parmi bataka bazuri ba territoire ambao walikuwa wakichezea timu lako, aliweza kufariki brusquement mu presque 102 km na ville ya Kalemie.
Hata comme cadre.
Kwanza bwana mtangazaji, mbele ya yote mimi nitakuomba kwanza hii minute de silence ya kuwa ya kupoteza kwanza mchezaji kisha napoteza baba, parce Sumbi aliwahi kunipanga mimi na kisha ni mchezaji wangu na alikuwa kama vile mimi nilikuwa kama vile mshauri wake. Nitabiomba kwa niaba ya Star TV hata ini minute de silence kupitia mchezaji Sumbi.
Wala nadhani ya kuwa tunakuwa tukifanya dakika moja ya ukimya ili kuweza kumkumbuka Sumbi Mutombo ambaye wapendevu wa soka tarafani Moba watakuwa wakimkumbuka kabisa. A partir ya Sumbi Mutombo na départ yake, tuna profite ya kuzungumzia effectif ya Okapi ambayo ukiangalia kwenye uwanja iko un peu faible mais décisif. Ni kitu gani ambacho kimefanya Okapi kwa sasa isioneshe nguvu sana par rapport na miaka ilikuwa ikipita, lakini wanakuwa wana win match na wanakuwa mieux classé?
Ndio ni morale kwanza ya wa president na morale kwanza kwa joueur na morale kwanza kwa coach. Nadhani timu ya Okapi, siku niliyofika kutoka Kalemie nilikuta tuko na machi na timu ya nini,
Moba Sport.
hapana, sio Moba Sport ilikuwa, hapana, ni timu ya
Na sisi
Bianga.
Ya Yanga ndio nilikuta première mi-temps, nilikuta Okapi imeshapikwa, ila nikawambia wachezaji wangu, nakwambia mnanipa aibu. Gacha hayawahi kupoteza mechi yoyote kama iko kustadi. Kwa hiyo nawaidia kama timu ya Okapi imefunga leo, wachezaji, kila mchezaji yuko na 10,000 francs, 10,000 francs, 10,000 francs. Ni pale walijituma kupitia ile morale, nikawakabulia na walifunga ile mechi na nikakabidhi jinsi nilivyosema.
Naam, nadhani ya kuwa unakuwa ukisikia secret ya FC Okapi ni moral ambayo inakuwa ikiletwa na viongozi wa timu la Okapi. Tuzungumzie marathon tulikuwa tukiitambuka kusema ya kuwa timu la Okapi déjà iko qualifiée kucheza marathon deuxième édition ambayo itakuwa d'ailleurs ikianza leo kwenye uwanja wa.